Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kuna clip imenifikia kutoka kwa mpiga makelele mmoja wa Kiwahabi anayeitwa Mbwana Abdi Abu Khaula. Huyu bwana kama kawaida yake kupiga porojo, alizungumza masala kuhusu masufi, na katika mambo anayoyaamini huyu mwehu ni kwamba kupiga makelele sana ni hoja, na kwa hivyo utaona anapiga makelele sana. Nitashangaa sana mimi ikiwa kama kuna watu wanaenda kwa huyu bwana eti kutafuta elimu na adabu na uchamungu, itakuwa hili ni jambo la kushangaza sana. Hao watu watakuwa hawana wanachokifanya isipokuwa ni kupoteza muda wao bure. Huyo hata kuwa mlinganiaji hafai. Sasa katika porojo lake alizungumza kwamba masufi ni watu wa ovyo, na usufi ndani yake kuna Ukristo, kuna Uyahudi, sijui kuna hivi. Amezungumza mambo ya kipuuzi puuzi na mambo mengine ambayo hata akilini manake hayaingii. Hebu tumsikilize hapa jinsi anavyosema.
Sidanganye watu kwamba usufi ni zuhudi. Zuhudi alikuwa nao bwana Mtume, zuhudi ya kisheria alikuwa nao masahaba. Usufi na zuhudi ni vitu viwili tofauti. Usufi ni mchanganyiko wa mambo ya falsafa, mambo ya Kikristo, mambo ya Kiyahudi, mambo ya Kibudha. Tukizungumza usufi tunazungumza watu wa samaa, watu wa kupiga dufu, watu wa kucheza cheza, watu wa kukaa wakakohoa, watu wa kuamini baraka za kutoka kwa mashehe, mashehe wana baraka. Maiti hata wakifa unaweza kwenda kuomba kaburini, mawalii. Ndio maana wanachukua mashehe wazika mbele ya misikiti, tuwazungumzia hawa masufi. Huu ndio usufi. Sasa anasema kuna maelfu ya masufi, kila mmoja kati yao alikuwa na wafuasi kwa mamia. Wafuasi ndio nini? Wale muridun, wale muridu wale. Hizo kwa sababu tumetafsiri Kiswahili, lakini hapo ingekuwa Kiarabu tungeona kabisa haya ni matamko ya Kisufi.
Naam. Ukiangalia hili porojo lake limegawika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza amewasema vibaya masufi, na sehemu ya pili amezungumza na kugusia masala ya tawassul na istighatha. Sasa tutazungumza hapa katika njia ya kumrekebisha kwa ufupi mno. Hii maudhui ni pana sana, lakini tutazungumza kwa ufupi mno ambapo mwenye akili yoyote na mwenye kutafuta haki ataelewa. Kwanza tuanze kipengele cha kwanza kwamba masufi ni nani? Ni kama alivyosema huyu Punguani, au masufi ni wepi? Naam. Nataka usikize vizuri haya nitakayoyasoma hapa, na wewe urejee katika marejeo haya nitakayoyataja. Kisha uone baina ya haya wanayoyazungumza ulama ambao ni ulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanaotegemewa na waliofanya kazi kubwa, kisha ulinganishe na hilo porojo analolisema huyu Punguani, ulinganishe ni kipi kilichokuwa sahihi na ni nani anayefaa kufuatwa. Ukifungua kitabu Maqasidul Imam an-Nawawi fi Tauhid wal Ibadati wa Usuli Tasawuf, ukurasa wa 20. Imamu Nawawi kama tunavyojua alikufa mwaka wa 676. Imamu Nawawi anasema hivi, anasema inna usula tasawufi khamsa, hakika misingi ya njia ya tasawuf ni mitano. Kwa ufupi, misingi ambayo inaiongoza tasawuf ni mitano. Kwa maana masufi wanajiita masufi au sufi huitwa sufi kwa sababu ameshikamana na tasawuf. Misingi ya tasawuf ni mitano. Wa kwanza, taqwallahi ta'ala fi sirri wal alaniya. Wa pili, itba'u sunnati fil aqwali wal af'al. Wa tatu, al-i'radu 'anil khalqi fil iqbali wal idbar. Imam Nawawi anasema misingi ya tasawuf ni mitano: kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na kwa dhahir, kufuata sunna kwa kauli na vitendo, kadhalika kutopembejekea viumbe, Lakini msingi wa nne, arridha anillahi fil qalili wal kathir, kuridhia mtu alichopewa na Allah katika uchache wake na katika wingi wake, yani kukinai. Na msingi wa tano, arrujuu ila Allahi fi sarrai wadh-dharra, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya furaha na katika hali ya kuhuzunisha ya matatizo. Hii ndo misingi ya tasawuf, na sufi ameitwa sufi kwa sababu anashikamana na tasawuf, anashikamana na misingi hii. Haya ni maneno ya al-Imamu Nawawi rahimahullah. Ama ukiangalia maneno ya al-Imamu Suyuti rahimahullah, ukiyasoma maneno ya al-Imamu Suyuti ukirejea katika kitabu Ta'yidul Haqiqati al-Aliyya ukurasa wa 57 cha al-Imamu Suyuti ambaye amekufa mwaka 911 Hijriya, anasema al-Imamu Suyuti: waqad ta'ammaltu al-umura allati ankaraha a'immatu ash-shar'i ala sufiyya, mimi nimeangalia nikatizama vizuri nikachunguza mambo ambayo wameyapinga wanachuoni wa kisheria ala sufia, kwa masufi. Kuna mambo ameyapinga kwamba ndo wanawapinga masufi baadhi ya wanachuoni wa kisheria. Anasema alimamu Suyuti, falam ara sufiyan muhaqiqan yaqulu bishai'in minha, sijamuonapo sufi hasa mwenyewe sufi akisema neno lolote katika hayo wanayoyapinga hao wanachuoni baadhi yao. Wa innama yaqulu biha ahlul bid'i wal ghula alladhina da'u annahum sufiyya walaysu minhum, isipokuwa hayo maneno yanayopingwa na wanachuoni wa sheria ni maneno ambayo wameyasema watu wazushi, watu wenye kuchupa mipaka, ambao walijidai baadhi yao kwamba ni masufi, lakini kiukweli hao waliosema maneno ya ovyo si masufi, walaisu minhum. Masufi wao si watu waliowahi kusema maneno ya porojo, bali ni watu wanaosema maneno ya haki yanayotokana na Qur'ani na Sunna. Huyo ni al-Imamu As-Suyuti rahimahullah. Kadhalika al-Imamu Malik ukirejea katika kitabu Hashiatul Allama Ali Al-Adawi ala sharhi al-Imam Az-Zarqani fi al-Fiqh al-Maliki, juzuu ya 3 ukurasa wa 95. Kadhalika ukirejea katika Sharhu Ain al-Ilmi wa Zaini al-Hilmi cha al-Imamu Mulla Ali al-Qari juzuu ya kwanza ukurasa wa 33 utayapata haya maneno ya Imam Malik. Yaqulu al-Imamu Malik, Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema, man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaq, wa man tasawwafa wa lam yatafaqah faqad tazandaq, wa man jamaa bainahuma faqad tahaqqaq. Imam Malik anasema yule ambaye kajifundisha sheria fiqhi lakini hajajifundisha tasawuf ambayo msingi wake ni uchaji, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na tabia njema, basi huyo ameingia katika maharibiko. Na vile vile kinyume chake yule aliyejifunza tasawuf, adabu na uchamungu, lakini hajajifundisha sheria, pia naye kaingia katika maharibiko, katika uovu na katika njia mbaya. Na yule aliyekusanya haya mawili, huyo ndo kathibitika, kajithibitisha katika haki. Yani atakayekusanya fiqhi na tasawuf, huyo hasa ndo kapatia. Na ndivyo walivyo masufi, ni wana fiqhi na ni wana tasawuf. Hayo ni maneno ya al-Imam Malik ambaye yeye ameikubali kabisa tasawuf na akasema kwamba mtu fiqhi peke yake haimtoshi, bali aiambatanishe fiqhi na tasawuf. Haya yanayokusomea ni maneno ya ulama, yapo katika vitabu hivi ninavyokutajia. Hawa ni ulama ambao ni warathatul anbiya, na ndio vigezo vyetu tunaowafuata katika kufahamu maana hasa yaliyokusudiwa katika Qur'ani na Sunna. Sasa ukiacha haya kisha ukasikilize porojo la huyu mgonjwa wa akili ambaye hata hajifahamu, hamna chochote kichwani mwake, kupiga makelele tu kama mwenda wazimu kila siku. Leo aradi hivi, kesho aradi nyumba, kesho aradi mabasi, kesho aradi migomba, kesho aradi minazi, kesho amradi nani, yeye anaparamia watu tu. Utakuwa bila shaka huitafuti haki. Ikiwa unaitafuta haki, basi itafute haki kupitia maneno ya ulama. Tunaendelea. Al-Imamu Ahmad amenukuu Al-Allama Muhammad As-Safarini Al-Hanbali, ambaye ni Muhambali huyu, rahimahullahu ta'ala, an Ibrahim ibn Abdillah Al-Alani rahimahullahu ta'ala anna al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala qala an as-sufiyya. Imam Ahmad alisema kuhusu masufi, akasema la a'lamu aqwaman afdala minhum, sijui watu waliokuwa bora kuliko masufi. Huyu ni al-Imam Ahmad. Ukitaka kuyaona haya rejea katika kitabu Ghidhaul Albabi Sharhu Mandhumati Al-Adab, juzuu ya kwanza, ukurasa wa 120. Kadhalika al-Imamu As-Subki rahimahullahu ta'ala, ukirejea katika kitabu chake Muidun Ni'ami wa Mubidun Niqam, ukurasa wa 119, ambaye al-Imamu Subki tunamjua ni katika wanachuoni wa tangu na tangu na ni mwanachuoni mkubwa aliyekufa mwaka 771. Anasema al-Imamu Subki anasema walhasilu annahum ahlullah, anazungumzia masufi. Walhasilu annahum ahlullahi wa khassatihi alladhina turtaja arrahmatu bidhikrihim wa yustanzalu alghaithu biduaihim faradiyallahu anhum wa anna bihim. Anasema al-Imamu Suyuti, kiukweli hasa jambo lililopo ni kwamba masufi ni watu wa Allah, tena ni watu maalumu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu ambao wako katika daraja nyingine, daraja kubwa kabisa, ambao hutarajiwa rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwepo wao masufi na kwa kumtaja kwao Allah, kumdhukuru kwao Allah. Kadhalika watu huomba mvua, hutaka kunyeshelezewa mvua na kusaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua za hao masufi, Allah waridhie. Huyo ni al-Imamu As-Subki. Kadhalika al-Imam Fakhruddin Ar-Razi rahimahullahu ta'ala, ukirejea katika kitabu I'tiqadatu Firaqil Muslimina wal Mushrikin cha al-Imam Fakhruddin Ar-Razi ukurasa wa 72 mpaka 73, ambaye amekufa mwaka wa 606 Hijria. Anasema al-Imam Fakhru Razi, anasema wal mutasawwifa qaumun yashtaghiluna bil fikri wa tajarrudi an-nafsi 'anil alaiqil jismaniyya, na mtu ambaye watu masufi walioshikamana na tasawuf ni watu ambao wanajishughulisha na kutafakari ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na uumbaji wake na kuiepusha nafsi na al-alaiq aljismaniya, manake ni yale mafungamano ya kimwili ambayo yako kinyume na anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, yale matamanio ya kimwili na mambo ya anasa ambayo mwili unatamani, mambo ya kidunia. Kwa hiyo maanake hawa ni watu wanaojishughulisha na kuiepusha nafsi na matamanio ya dunia. Wayajtahiduna an la yakhluwa sirruhum wa baluhum an dhikri llahi ta'ala fi sairi tasarrufatihim wa a'malihim, na hawa wanaepusha hali zao zote na siri zao zote kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala katika mienendo yao yote na matendo yao yote. Yani maana yake wao katika mienendo yao ya siri na ya dhahir na hali zao zote hawazieki kwamba zikaepukana na anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, bali wanaingia katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na wanafuata yale anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zao zote na katika mienendo yao yote. Muntabiuna ala kamali aladabi ma'a Allahi azza wa jalla, ni wenye kujijengea tabia za ukamilifu wa adabu, wanaenda katika mwenendo wa ukamilifu wa adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haulai hum khairu firaqil adamiyin, na hawa ndio kundi lililo bora kabisa la wanadamu.
Hayo ni maelezo ya baadhi ya ulama ambao wanaelezea ni nani masufi, na hapa nimenukuu robo ya maelezo ya ulama, robo yake tu, lakini haijafikia hata nusu yake, na tusilifanye hili kuwa ni refu. Sasa hiki ni kipengele cha kwanza ambacho tumekidokoa kidogo kuhusu ni nani masufi na mwenendo wao ni upi. Kipengele cha pili ni kuhusu kwamba je, masufi kama anavyosema Mbwana Abdi kuwa wao wanaenda makaburini na kuabudia, na kwa hivyo hapa moja kwa moja anagusia suala la tawassul na suala la istighatha. Naam, na anasema wanaamini kwamba baraka zinatoka kwa mtu. Kwanza niseme kwamba hakuna hata sufi mmoja, na huu ni uongo, na hawa watu hawaogopi kusema uongo, na kinaropoka tu uongo, na watu kama hawa ndio watakaokuja siku ya Kiyama. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba watajiona hapa duniani wanafanya mema, lakini siku ya Kiyama hawa watakuwa ni wale waliofilisika. Anakuja anajiona kafanya matendo huku duniani, kumbe kazi yake ni kumsingizia huyu, kumshambulia huyu, yale mambo madogo madogo anayaona yeye, ambayo yeye anaona ni madogo, kumbe ni makubwa, yatakuja kumpunguzia daraja na kumzuia kupata rehma za Allah siku ya Kiyama. Naam. Sasa kwanza, hakuna sufi anayeabudia kaburi wala anayeamini baraka zinatoka kwa mtu. Hakuna. Masufi wote wanaamini baraka zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanamuomba Allah. Na kama yupo sufi anayeomba kaburi au kuamini hivyo kwamba baraka na neema zinatoka kwa mtu, basi tupe ushahidi wewe Punguani, tupe ushahidi utueleze kuna tamko gani ambalo hilo wanashikamana nalo masufi, au kitendo gani ambacho kinaonyesha kwamba wao wanamuomba asiyekuwa Allah. Ama suala la tawassul nitalieleza kidogo nalo pia, nalo ni pana, lakini insha Allah nitalieleza kidogo. Kuna hadithi kutoka kwa Uthman ibn Hunayf radhiyallahu anhu, anasimulia sahaba huyu anna rajulan a'ma ata an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Kuna mtu mmoja kipofu alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana matatizo ya macho. Akamwambia Mtume, inni asabtu fi basari fad'u Allah li, niombee dua ya Rasulullah, mimi nina matatizo kwenye macho. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomfahamisha huyu mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelekeza yule mtu akatie udhu, idhhab fatawadda wa salli rak'atayn. Akamwelekeza tia udhu kwanza, kisha swali rakaa mbili. Yule mtu akasali rakaa mbili. Hadithi ni sahihi. Huyu mtu baada ya kusali rakaa mbili, Mtume akamfundisha maneno, akamwambia sema maneno haya, sema Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam nabiyir rahma ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi. Haya ni maneno akafundishwa na Mtume huyu mtu aseme kwamba ewe Allah, nakuomba na naelekea kwako kupitia nabii wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba unikidhie haja yangu, naomba uniponye. Maneno ya kutawasal kabisa. Bali kubwa zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumfundisha dua hii, mwisho akamwambia wa in kanat laka haja, ikiwa una haja, faf'al mithla dhalik, fanya mfano wa hivyo ndivyo kwambia, sali rakaa mbili kisha umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, umwambie sa inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyika Muhammadin nabiyir rahma, kisha uombe shida yako nyingine ulionayo. Kwa maana utawasal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa dalili inayoonyesha kwamba hata mtume akifa ni hiyo, Mtume kumwambia huyu bwana ukiwa na haja fanya hivyo. Kwa maana hata ukiwa na haja fanya hivyo, maana yake wakati wowote, maana yake nini? Hata kama mimi sipo. Kwa hiyo kutawasal si shirki, na wala mtu hamuombi yule mtu, wala hamuombi mtume, wala haliombi kaburi, la, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, bali kupitia mja wake mwema. Kadhalika ukizungumzia masala ya istighatha, Tunazungumza kwa ufupi, tutakusomea hadithi. Manake mtu akiwa ameshakufa watu wanaenda omba kaburi, hakuna mtu anaenda omba kaburi. Hadithi ambayo imesimuliwa na Maliku Ad-Dar, hadithi ambayo ipo katika kitabu cha Imamu Al-Baihaqi Dalailun Nubuwa, kadhalika Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya juzu ya 7 nambari 93, Ibn Abi Shaiba katika Al-Musannaf pia amepokea. Anasimulia kwamba asaba an-nasa qahtun fi zamani Umar ibn al-Khattab, watu waliopata ukame katika nyakati za Sayyidina Umar. Fajaa rajulun ila qabri nabii, mtu mmoja akaja kwenye kaburi la mtume akaenda, faqala, akasema ya Rasulallah istasqillaha liummatika fa innahum qad halaku, waombee mvua umma wako, wameshapatwa na mitihani na misukosuko huko. Basi huyu mtu kafanya tawassul au istighatha akiwa si kwenye ndoto. Kisha sasa mtume akamjia kwenye ndoto akasema sallallahu alaihi wasallam, endee Umar umpe salamu zangu, kisha uambie kwamba watanyeshelezewa mvua. Hii ni ndoto, lakini tawassul kaifanya akiwa macho, kaenda. Maana mtu akasema masala ya ndotoni. Tawassul kaifanya macho, na Umar analijua hili na akapelekewa habari, na wala hakumkataza kwamba mbona umefanya shirki. Umefanya shirki, haifai kwenda kwenye kaburi la mtume ukamtaka kuombee dua. Hakuna mtu anayeenda kwenye kaburi la mtume anaenda kumuomba mtume, hakuna, bali tawassul, na hiyo imethibiti, na hii ni maudhui pana biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuizungumza kwa upana wake. Bali jambo la kushangaza hapa kwenye tawassul ni kwamba hawa mabwana kama anavyosema huyu bwana, wanaomba makaburi, wanaomba nini? Ikiwa kama kutawasal ni kuomba kile ambacho unatawasalia, basi na nyinyi mawahabi pia mnamuomba si kwa Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunakubaliana na mawahabi kwenye kutawasal katika a'mal, kwenye kutawasal katika majina ya Allah. Sasa ikiwa wanakubali hawa jamaa kutawasal katika amali, kutawasal kwa kupitia matendo yako, yani unamuomba Allah kupitia matendo yako, yani akuhurumia Allah kwa yale matendo yako uliyofanya, kama hivi unavyomuomba Allah kwa cheo na utukufu wa wale mawalii zake au mtume wake, akukubalie dua yako, akukidhie haja yako Allah. Unamuomba Allah, huombi wale. Kadhalika kwenye matendo unamuomba Allah akusaidie kupitia matendo ambayo umeyafanya, kwa ule ubora wa yale matendo ambayo umefanya, kwa kuridhiwa yale matendo na yeye Allah. Kama vile unavyoomba kule, unamuomba Allah kwa jinsi alivyowaridhia mawalii, basi akukidhie haja yako, dua yako kwa kupitia ridhaa yake jinsi alivyowaridhia mawalii. Na kadhalika kwenye matendo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akukidhie haja yako kwa vile alivyoyaridhia yale matendo uliyoyafanya. Ndio ile ile tawassul. Sasa hawa mabwana wanakubali mtu kutawasal kwa matendo yake, kwa sababu imethibiti ile hadithi Mtume aliyosimulia wale watu watatu walioingia kwenye pango, likawafunika mwamba, kisha kila mmoja akataja matendo yake. Mmoja akataja kuwafanyia wema wazazi, mmoja akataja jinsi alivyoepuka zina, mmoja akataja alivyomfanyia wema mfanyakazi wake, jiwe likafunguka. Hadithi sahihi. Kwa hiyo wakataja yale matendo yao, wakatawasal kwa matendo yao, Mungu awasaidie. Kwa hiyo na mawahabi wanakubali tawassul, kutawasal kwa matendo. Sasa ikiwa kutawasal kwa wema waliokufa na walio hai ni shirki, na kutawasal kwa matendo basi pia itakuwa unayaomba matendo. Maanake ni jambo lile lile, lakini tumepishana tu kwamba je, huku unatawasal kwa hawa, huku unatawasal kwa hawa. Sasa ikiwa kutawasal kwa mawali na kutawasal kwa mtume ni shirki, basi na kutawasal kwa matendo itakuwa unayaomba matendo kama huku unawaomba hawa unayetawasal kupitia kwao. Kadhalika kutawasal kwa majina itakuwa unaomba majina. Kwa hiyo mnakubali kitu kwenye upande mmoja, kisha kitu kile kile kwenye upande mwingine mnaenda kusema ni shirki. Akili ya wapi? Matope haya. Kwa hiyo kwa ufupi tu tunasema kwamba huyu Mbwana Abdi sijui Abu Khaula, huyu ni mtu katika watu mamwehu. Hatakiwi mtu atenge muda wake kupoteza muda bure katika kumsikiliza mtu kama huyu ambaye haishiwi na porojo. Kwa hiyo tunasema kwamba masufi ndio watu wa haki na ndio Ahlus Sunna wal Jamaa, bali mawahabi ndio kundi potofu na ndo kundi la vurugu na ndo kundi la Kiyahudi.
Na kadhalika tunasema kwamba kutawasal na istighatha, tabarruk, hiyo si shirki, bali ufahamu wenu ni finyu na iko mbali kabisa na shirki. Na kwa hivyo maneno uliyoyasema mbwana kwamba haya ni kundi la Kiyahudi umo umo, na wallahi hilo liko wazi kwamba Uwahabi ndo Uyahudi, hilo liko wazi. Na mimi binafsi nimeshasema mara nyingi kwamba Uwahabi ndo Uyahudi, kuanzia akida yao ya Kiyahudi na Kikristo, kuanzia akida, Mungu ana mikono, Mungu ana miguu, Mungu anatoka sehemu moja kwenda nyingine, Mungu kakaa, akida, Mungu yuko, Mungu, kuna Mungu kwenye rububia, kuna Mungu kwenye uluhia, kuna Mungu kwenye sijui asma wa sifat, kufuru tupu. Kuanzia kwenye akida ni ya Kiyahudi na Kikristo. Mienendo pia ya kufarakanisha Waislamu na vurugu pia ni ya mienendo ya Kiyahudi na Kikristo katika kila nyanja. Manake Uwahabi ndo kundi la Kikristo, hiyo iko wazi. Maanake hata ukitaka kubadilisha ukweli, ukweli haubadiliki. Sasa ajabu kusema kwamba eti usufi ndo uko hivyo, hiyo ni ajabu sana, wakati ni dhahir, kila kitu kinaonekana kwamba ndani ya Uwahabi ndo mna Ukristo, Uyahudi, vurugu, tafrani. Na ndio maana sisi kila siku tunasema hili ni tawi la Kiyahudi na ni pote la Kiyahudi.